Naam, e bwana, baada ya COMASAVA kutoka ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba kabla ya COMASAVA kutoka tulikuwa tunamuona Marioo akiwa anaipiga promo video yake ya wimbo wa Hakuna Matata, moja kati ya video ambazo tunaelewa kabisa kwamba ni nyimbo kali, watu wengi sana waliipenda, na ilikuja kipindi ambacho cha baraka kwa Marioo, kipindi amepata mtoto na Paula, ndipo akaamua ku release nyimbo hiyo, na nyimbo ilipendwa instantly, yani on the spot, haraka sana, watu wakaanza kuruka nayo na tukaona kabisa kwamba Hakuna Matata inaenda kimataifa. Lakini COMASAVA ilikuwa ni upepo mwingine kabisa wa kipekee wa tofauti. Sasa ikaja ikaichukua ikaizima audio ya Marioo ya Hakuna Matata. Sasa kitu ambacho huwezi amini ni kwamba juzi tu hapa Marioo ameanza kutangaza, tulimuona Marioo akiwa anakutana na watu wazito hapa Tanzania, viongozi wakubwa kabisa wa nchi. Kwa mfano tulimuona Marioo akiwa yuko Zanzibar na rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mwinyi, lakini pia tukamwona yuko hapa Tanzania bara na Mheshimiwa rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Kikwete. Tulimuona akiwa yuko naye pale Marioo. Umeona bwana. Kwa hiyo Marioo tulimuona akiwa kabla ya kutoa video yake ya Hakuna Matata alipeleka kwanza kwa viongozi wa nchi waitazame, then ndo akaja akaitoa. Bwana, alivyoitoa tu chapu ni kwamba video ya Marioo ya Hakuna Matata ikafika trending namba 1, lakini pia baada ya kufika trending namba 1 video hiyo ya Hakuna Matata moja kwa moja ndipo hapo Diamond jana akatangaza anatoa video yake ya COMASAVA. Lakini pia vile vile tukumbuke tu kwamba Diamond naye pia alishatangaza kwamba atatoa COMASAVA very soon. Kwa hiyo Marioo yeye akatangulia kutoa kabla ya Diamond. Sasa bwana Diamond amekuja ametoa ngoma yake jana, na ngoma yake alivyoitoa tu ikiwa na lisali moja, kwanza kabisa ilikuwa na views wachache tu 5000, tayari ikawa iko trending namba 2. Lakini baada ya muda mfupi tu ni kwamba video hiyo ya Diamond ikaiovertake nyimbo ya Marioo. Kwa hiyo nyimbo ya Marioo imekaa trending namba 1 kwa muda wa siku moja tu. And then nyimbo ya COMASAVA ilivyotoka ikaenda kuipindua pale trending namba 1. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza nyimbo ya Diamond Platnumz ina jumla ya views 1,400,000 ikiwa iko trending namba 1, namba 2 ndio Hakuna Matata ya Marioo. Kwa hiyo ni kwamba Diamond bwana ameenda kumzima Marioo haraka sana. Yaani nyimbo ya COMASAVA imeizima nyimbo ya Marioo haraka mno. Umeona bwana, hicho ndio kitu ambacho tumekishuhudia na watu wengi sana wakawa wameshaelewa kabisa kwamba bwana Diamond alichokifanya kwa dogo Marioo ni fatality. Na kweli hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hata Marioo mwenyewe pia ameonekana kulalamika kwamba ametoa nyimbo alafu Diamond amekuja kumpandishia nyimbo juu na kuizima na kuzima kabisa upepo wa Hakuna Matata. In short ni kwamba sasa hivi Hakuna Matata hamna mtu ana habari nayo. Hamna mtu ambaye ana habari nayo huku mtaani. Sasa hivi watu wengi sana wanazungumzia nyimbo ya Diamond ambayo amefanya na Derulo, na tunajua kabisa WCB wakiamua kupromote kitu chao huwaga wanatumia gharama zote, wanatumia nguvu zote ambazo wako nazo kwenye mitandao kusukuma kazi zao ziende. Na hicho ndio kitu ambacho tunakiona sasa hivi ni COMASAVA kila sehemu. Marioo Hakuna Matata imekaa pending. Au vipi bwana? So ni nyimbo nzuri sana kusema ukweli, don't get me wrong, ni kwamba nyimbo ya Marioo Hakuna Matata ni moja kati ya ngoma kali, lakini sio kwa upepo wa COMASAVA. So COMASAVA bwana imemfanya Marioo alalamike, anungunike, maana kupitia kurasa wake wa Twitter, yani kaenda kulalamikia Twitter Marioo. Umeona, hajaposti huku Instagram kwa sababu Instagram unajua tena wadaku wengi, kwa akaenda kulalamika Twitter. Kwa hiyo kupitia kurasa wake wa Twitter Marioo ameenda ameposti akaandika maneno haya hapa yafuatayo. Marioo ameandika kwamba brother anakabia kwa juu ila hakuna matata. Nashukuru tunavyopushi mziki wetu uende COMASAVA. Okay, nadhani hapo utakuwa umeanza kuelewa. Marioo bwana hapa ametumia usanii sana kuandika hiki kitu alichokiandika huko Twitter. Ngoja nikuelezee. Marioo ameandika hivi, brother anakabia kwa juu. Tunajua kabisa kwamba Diamond ni mkubwa kwa Marioo kiumri, kimziki na kila kitu. Tunaweza kuzungumzia hata upande wa mafanikio na kila kitu kimziki, yani kwamba Marioo anamrespect Diamond kama brother yake kwa sababu amemtangulia na amemzidi vitu vingi. Kwa ameandika hivyo kwamba brother anakabia kwa juu. Ila akaipa shout out kwanza nyimbo yake. Nyimbo yake tu yenyewe imebeba ujumbe yani. Akaandika pale ila hashtag hakuna matata. Umeona? Hiyo ni nyimbo yake. Hakuna matata, ila hakuna matata, yani no worries. Alafu akamaliza kwamba nashukuru tunavyopush mziki wetu uende COMASAVA. Sijui utakuwa umeelewa. Yeah, it is what it is. If you know, you know. Yeah, yani kama unaelewa utakuwa umeshaelewa alichokiandika Marioo kwamba blaza anakabia kwa juu ila hakuna matata, nashukuru tunavyopushi mziki wetu uende COMASAVA. Hicho ndo kitu ambacho ameandika Marioo.
Sasa hii watu bwana wameruka nayo kule Twitter, wamepiga screenshot, wameileta Instagram na page nyingine kibao mpaka Facebook, wapi huko kote imesambaa. Ni kwamba kuna page hapa amekuja ameandika kwamba kutoka Twitter Marioo amelalamika, anamlalamikia Diamond amemkabia kwa juu. Umeona? Watu hapa wamekuja wamesema Diamond, kuna watu hapa wamekuja wameweka maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Dalali Obama ameandika kwamba dai bwana hadi huruma. Watu wanamhurumia Marioo kwamba nyimbo yake imenyama, imezimwa. Haya, kuna mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana dogo kaamua atoe la moyoni. Hongera sana kwa kuacha kulia. Kwa mtu mwingine anasema bwana ila usijali kijana, hakuna matata ndo nyimbo ya taifa. COMASAVA ni ya kimataifa, ila ya kitaifa ni nyimbo yako dogo, tulia. Umeona bwana, kuna watu hapa wanamsupport au wanamtia, wanamfariji na kumtia moyo Marioo kwamba asijali, nyimbo yake ya Hakuna Matata ni nyimbo ya kitaifa. Sawa? Nyimbo ya kitaifa ni Hakuna Matata, lakini nyimbo ya kimataifa ni COMASAVA. Kwa hiyo kila mtu amepewa kategori yake, kwamba Marioo atatamba hapa kibongo bongo, lakini kimataifa worldwide tuiache COMASAVA ifanye mambo yake. Okay, mtu mwingine amesema kwamba bwana you can't beat them, join them. Unajua hivyo, kama huwezi kuwashinda wewe jiunge nao tu. Kwa mtu anasema tatizo bado anataka amani kwenye vurugu. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba yani Marioo anataka amani kwenye vurugu. Kwa mtu mwingine anasema bwana Marioo tulia tu mdogo wangu, hii umekula za uso, kaa pembeni, mambo mengine yaendelee. Unasema bwana yani Hakuna Matata inatumika kama vitangulizi vya ukoloni. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema hawa wawili ndio wasanii waliobaki Bongo hii sasa hivi. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hii ndio halisi ya asili ya kuonyesha mikono juu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana mbinu za kivita imekaa unyama sana hii. Kuna mtu ameandika hivyo. So bwana hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba mpaka sasa hivi bwana ni kwamba hali si shwari kwa upande wa Marioo. Marioo bwana huko hali yake kiukweli, tunaweza kusema kwamba wazi kabisa mambo kidogo sio mazuri sana. Au vipi bwana? Kwa sababu ngoma yake ndio hivyo imeshapandishiwa ngoma nyingine ya Diamond ambayo inaitwa COMASAVA. Kiukweli COMASAVA imeizima kabisa ngoma ya Marioo. Na nimetazama video ya wimbo wa Marioo Hakuna Matata, ni video kali sana. Naelewa? Yaani katika video ambazo zimefanya vizuri au imeshutiwa vizuri, mandhari, ubunifu ambao umetumika mule ndani, amejitahidi sana kijana. Lakini sasa ndio hivyo, hatuna cha kufanya kwa sababu Diamond ameshaachia kazi yake na tayari imeshamzidi Marioo haraka. Yaani ni kama mara mbili ya wimbo wa Marioo kwa sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia tu mafanikio ya views unakuwa umeshaelewa kwamba hata siku ile ile ya jana tu balaa lilikuwa liko wazi kabisa kwamba Mondi alimpiga konzi la kisogo Marioo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na malalamiko ya Marioo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.